Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ayuha al-muslimuna ibadallah, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena tumekutana, walillahi alhamd, tukiwa na afya, tukiwa na uzima, katika mwendelezo wa darasa yetu ya siku ya leo. Kwenye darasa lililopita tuligusia kidogo sana hadithi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameipokea Imamu Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman. Tukasema hadithi hii tutakuja kuizungumza na kuisherehesha kwenye darasa ambayo ni ya leo. Alhamdulillah, tumefika katika siku hii, hadithi adhimu kabisa, adhimu sana hadithi, ambaye hadithi hii Muislamu anatakikana iweze kumbadilisha. Kama hadithi hii haijakubadilisha, ni ipi tena ambaye itakayokubadilisha? Kama maneno haya haijakubadilisha, ni maneno gani tena ambaye atakayekubadilisha? Hadithi ya Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushiku an ya'ti ala an-nas, inakaribia kuwajia watu. Yushiku an ya'ti ala an-nas, inakaribia kuwajia watu zamani, zama la yabqa min al-islami illa ismu, mtu hakuna kitakachobakia katika Uislamu isipokuwa ni jina tu. Atakuwa ni Muislamu jina, lakini matendo, miamala yake si katika Uislamu. Muislamu jina. Utakuta leo Waislamu wengi ni majina tu, walevi. Waislamu jina tu, hawana chochote katika Uislamu. Ile alama kuonyesha kwamba huyu ni Muislamu hakuna kabisa. Majina ndio yaliyobakia. Hiyo zama ndio hii ambaye anayeongelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama sio hii, itakuwa ni zama ipi tena nyingine? Wala yabqa min alqur'ani illa rasmu. Mtume anaendelea kusema, na hakuna ambacho kitakachobakia mtu katika Qur'ani isipokuwa ni imeandikwa tu. Yeye kwenye kuisoma hayupo, yeye mwenye kwenye kuifanyia kazi hayupo, kwenye kuishi na Qur'ani hayupo. Qur'ani kwa kena bakia imeandikwa tu basi. Angalia wewe na Qur'ani ukoje, na Mtume anatabiri kitu gani hapo? Masajiduhum amiratun wa hiya kharab, misikiti yao watu hawa, misikiti yao itakuwa imeimarishwa kwa majengo mazuri, imepambwa, lakini kharabun min alhuda, hakuna mwongozo, mwongozo umeharibika. Ndio misikiti iliyobaki sasa hivi, watu wanaswali tu, misikiti mizuri kabisa, misikiti mipambwa, misikiti mirembo, lakini ile baada ya swala, na wakati mwingine hata watu hawaswali, watu watabaki kujifaharisha kwa misikiti mizuri. Na katika dalili za kiyama, hatta yatabaha an-nasu fil masajid, tunaona watu wanajifakharisha na misikiti.
Wakati mzuri, wakati mzuri. Ulamauhum sharrun man tahta adimi samaa, wanawachuoni wao watu hawa ambao kwenye Uislamu ni jina tu, kwenye Qur'ani ni imeandikwa tu, hana chochote katika Qur'ani. Hawa watu wanawachuoni wao ni shari, man tahta adimi samaa, katika wale ambao wapo kwenye uwazi wa mbingu, yani wao ni shari kuliko watu wengine waliopo katika uwazi wa mbingu. Min indihim takhruju alfitna, Mtume akasema kutoka kwao hawa watu ndio fitna inatoka. Angalia, hawana chochote katika Qur'ani. Uislamu wao ni majina tu. Watu wanaitwa kina Muhammad, wanaitwa kina Abdullah, majina mazuri mazuri tu, majina ya masahaba mazuri tena katika jina la Mtume kabisa. Ndio maana siku hizi wanafupisha, wanaita kina Mudi, yani ndio majina tu basi bakia. Sasa hawa watu wana fitna hawa, yaani kwenye Uislamu hawana kitu, ni majina tu, lakini wana fitna kweli. Min indihim takhruju alfitna wa fihim ta'ud, kutoka kwao inatoka fitna na kwa wao inarudi fitna. Rawahu al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. Hadithi tulipitia kidogo tukatafsiri, lakini tukasema leo ndo tutaanza nayo darasa yetu ya leo insha Allah taala, tunaanza kuifafanua na kuisherehesha. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yushiku an yatiya ala nnasi zamanu, yushiku min af'ali shuru', yani yaqrubu an yatiya ala nnasi waqtun, inakaribia kuwajia watu wakati au wakati fulani, la yabqa min alislam illa ismu, habaki hakuna kilichobaki katika Uislamu wake isipokuwa ni jina. Zamani ilikuwa Muislamu ni Muislamu kweli, Muislamu jina, lakini Muislamu matendo, Muislamu muamala wake ni wa Kiislamu kabisa, kila kitu kwake ni Muislamu, anaishi Kiislamu, anafanya kazi yake Kiislamu, anaamiliana na watu Kiislamu, mambo yake yote Kiislamu. Lakini siku hizi ule Uislamu umeweka pembeni, wamebakia kuwa ni majina. Hadha waqi'un fi zamanina, Sheikh anasema hili tunaliona limetokea katika zama zetu hizi ambazo tulizokuwa nazo. Lianna alladhina yantasibuna lilislami kathir, sababu ambao wanajinasibisha wanajiegemeza na Uislamu ni wengi sana. Walakinna alislama sahiha gharibu, lakini kwa wao Uislamu ambao ni sahihi ni kitu ambacho hakipo, ni kitu kigeni sana. Kuna mtu mwingine mwezi wa Ramadhani ukimwona msikitini unasema ah, hata huyu pia Muislamu. Inafika watu wa mahali wanaulizana namna hii, huyu pia Muislamu. Kwa mtu mwingine anafika anatua mpaka amekufa, watu hawajui ni Muislamu au si Muislamu, wanaulizana alikuwa Muislamu huyu? Sasa ndugu zangu, kwa nini ifike mpaka hatua hiyo? Uislamu unadhihirishwa na matendo na muamala wa mtu. Kweli huyu Muislamu, hata hujaambiwa huyu Muislamu. Majina siku yenyewe watu wanajiita majina ambayo hata haeleweki, ili mtu asijulikane kwamba ni Muislamu. Uislamu fahari kwamba wewe ni Muislamu, lakini watu wanajificha asijulikane kwamba ni Muislamu. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, bada alislamu ghariban, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni sana, watu kwa hawajui Uislamu, umekuja Uislamu ukiwa ni mgeni. Wasayaudu ghariban kama badaa, na utarudi pia ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Kama ulivyoanza ukiwa ni mgeni, pia utarudi ukiwa ni mgeni. Watu ndio maana siku hizi mtu akionekana afuata ule Uislamu wa kweli, ule Uislamu sahihi, watu wanamshangaa, ili ni mtu wa mgeni, mtu wa ajabu kabisa. Lakini usijali, Mtume amekupa bishara, fatuba lilghuraba, kheri tawapata wale ambao wanaonekana ni wageni, ambao wanafuata Uislamu ulikuwa sahihi. Falladhina yad'una alislama kathir, Wale ambao kama wanadai Uislamu kwamba wenyewe ni Waislamu wako wengi sana, walakinnahum laysa indahum min alislam ma'rifatun wala basira, lakini hawana katika Uislamu maarifa yoyote wala ujuzi wowote hawana. Maarifa yoyote mtu hana, ujuzi wowote mtu hana, wanadai tu kwamba wenyewe ni Waislamu, lakini alama ya kuonyesha kwamba wenyewe ni Waislamu hakuna, illa mujarrad intisab, isipokuwa namna tu ya kile kujinasibisha tu basi. Na mimi pia nimo bwana, mimi pia Muislamu, lakini kile ambacho kinaonyesha kwamba huyu ni Muislamu hana zaidi ya kudai na zaidi ya kujinasibisha na Uislamu basi. Fakathiru minhum yaabuduna ghaira Allahi azza wa jalla. Balaa linaanzia hapa, sikilizeni vizuri. Kwa watu kama hawa ambao ni watu wa kujinasibisha tu, ni Waislamu jina, majina ni ya Kiislamu lakini matendo sio ya Kiislamu kabisa. Hawa watu balaa lao, wengi katika wao wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi ni washirikina na wengi ni makafiri. Tunaona anaitwa jina la Kiislamu lakini kafiri. Kwa nini? Wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi anayefanya ibada isiyekuwa ya Allah ni nani huyu? Kafiri, mushrikun kafir, mshirikina tena kafiri huyu. Oh, utasema unaongea maneno kwa makali, kweli huo. Huu ndio ukweli uliokuwepo kwamba wengi wao wanajinasibisha na Uislamu, lakini Waislamu majina hawa wengi wao yaabuduna ghaira Allah, wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayad'una al-awliyaa was-salihin, wanawaomba mawali, wanawaomba watu wema, wale wacha Mungu wale waliokufa, mababu wale, wazee wa zamani, mawalii wale wanawaomba. Mambo yake yamekuwa magumu, mambo yake yamekuwa hayaendi kama anavyotaka, anaenda kwenye makaburi ya wazee. Wazee, mambo yamebadilika huko, fanyeni wepesi huko. Haya, huyu yenyewe ana ya kwake, huenda ana rundo, hata ana afadhali huyu, lakini anaenda anaombwa. Sisi katika Uislamu tumewekewa sheria na muongozo wa kutembelea makaburi. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia Waislamu, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Nilikuwa mwanzo, Mtume anawaambia maswahaba na anawaambia Waislamu kwa ujumla, nilikuwa mwanzo nimewakatazeni kuzuru makaburi, sasa nakupeni ruhusa, nendeni kuzuru makaburi. Kwa nini? Ila fa innaha tudhakkirukum alakhirah, kuzuru makaburi inawakumbusha akhera. Huyo aliyekuwa pale kwenye kaburi hajapenda, muda wake tu umefika, na kuna siku pia nao utakuwa pale, wajikumbusha. Wallahi na Waislamu nawaambia kitu kimoja, sisi Waislamu kuna vitu tumewekewa kweli kabisa, inatukumbusha kwamba kuna siku tutakuwa hapa hatupo, lakini Waislamu wanajighafilisha, Waislamu wanadamu wanajisahaulisha. Leo uko hapa na kesho pia haupo, utakuwa katika ardhi, chini ya ardhi kabisa huko. Sasa ili kujikumbusha haya ni kutembelea makaburi, lakini umeambiwa ukitembelea makaburi sio uende ukawaombe waliokuwa katika makaburi, bali ukawaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hadithi ikaja, laula al-ahya la halakat al-amwat, kama singekuwa kuna hao waliokuwa hai, waliokufa wangeangamia. Shekhi wetu mmoja alikuwa anatuambia laitani kwamba alikuwa kaburini akipata fursa ya kuzungumza na wewe kwenye simu, hata kuuliza ile mali yangu imefikia wapi, ile biashara imeendelea au imekufa, ile nyumba yangu je, waliobaki wameendeleza? Hatakwambia hivyo, bali hatakuuliza vipi mke wangu pia ameolewa, hatakuuliza hayo yote, atakwambia niombee dua, niombee dua. Hiyo basi, yaani anachotaka hii ni dua. Lakini akili za wanadamu zimebadilika tena, sawa ambao kwenye Uislamu ni majina tu, balaa lao imefika mahali wanaabudu hao tena kuabudu kwenyewe ni shirki, kwa sababu shirki kubwa ni sarfu liibadati lighairi llah, ni kugeuza ibada ya Allah asikuwa Allah kampa ibada hiyo, iwe ni wali, iwe ni mwema, iwe ni mcha Mungu, iwe ni mtu aina gani.
ukampelekea ibada ile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirki, ndio wafanya hawa, kwa sababu wenyewe kwenye Uislamu hawana isipokuwa ni jina, maana lao ndio hilo. Ibada ya makaburi imeenea sana, ndio utaona kwenye misikiti kuna makaburi yamezikwa, kuna watu wamezikwa, ilikuwa ni imamu labda pengine, au ni mtu ambaye ana nafasi katika Uislamu kwenye mtaa ule, kwenye sehemu ile, au labda pengine tu ni mtu ambaye ni sharifu tu fulani, ana sharafu katika, ana nafasi fulani, anazikwa pale mbele ya msikiti au sehemu yote katika msikiti pale. Wanakwambia ili iwe wepesi kwenda kumzuru. Wakienda pale wanaenda wanamuomba, wakienda pale wanaenda wanafanya tawafu. Wallah, nyinyi mnatufu kwenye Al-Kaaba na ni ibada. Antahira baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud. Al-Kaaba inafanyika tawafu, lakini kuna wengine hawa tawafu yao wanafanya kwenye makaburi, na hii ni ibada kwa fanywa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Al-Kaaba, tena ifanyike sehemu yoyote ile isipokuwa kwenye Al-Kaaba peke yake. Sasa hawa wanafanya kwenye makaburi, shirki hiyo, na hii ni ibada ilikuwa ya Allah, lakini kafanywa mwingine si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii inafanyika na watu ambao kwanza ni watu kwenye Uislamu ni jina tu. Wallahi, ukiwa wewe ni Muislamu jina, badilika, usichukie kwamba unaambia maneno kama hayo. Wewe uchafua, wewe badilika kuanzia leo na kuwa Muislamu wa matendo, Muislamu wa ibada, si Muislamu wa jina tu basi. Ukifa watu wanapata tabu. Wengine wanasema bwana alikuwa ritadi, wengine wanasema huyu bwana alikuwa sio Muislamu. Jina tu basi halitoshi. Kwamba kwa Allah mimi naitwa fulani Muislamu, haitoshi. Haitoshi. Sasa hili hawa jamaa balaa lao, yaabuduna ghaira Allahi azza wa jalla, wanaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayad'una al-awliyaa was-salihina wa yabnuna al-mashahida ala al-qubur, wanawaabudu mawalii wacha Mungu, watu wema waliokufa wanawaabudu. Hivi mtu ambaye kwenye Uislamu hana isipokuwa jina tu, hivi unatarajia huyu mtu atakuwa mtu wa aina gani katika wema na kheri? Zaidi kwamba atakuwa ni mtu ambaye anaabudu makaburi, anaabudu wale ambao ni watu wengine ambao sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayabnuna almashahida ala alqubur, wanajengea vijumba juu ya makaburi. Hamjaona nyinyi kwamba kaburi limejengwa kabisa kama ni kajumba, tena imewekewa imewezekewa kabisa huyu mtu asinyeshewe. Hivi mvua itafika kule chini itamfikia yule mtu? Haya mambo yamekatazwa haya, kujengea kubab vinyumba kwenye makaburi, na hii tumeiga kwa makafiri. Makafiri wenyewe wanajenga mpaka nyumba kabisa, mtu amejengewa kaburi limejengwa kama nyumba. Waislamu wakaiga, Waislamu wameiga. Sasa ukiwaambia kujengea haifai au kujenga kuweka kaburi msikitini haifai, watasema bwana la mtume liko msikitini, bwana mtume limejengewa. Watakwambia hivyo, ndio hoja yao. Hoja dhaifu sana hii, au hamilait la ankabut, ni hoja ambayo kwamba ni duni kuliko hata nyumba ya buibui. Sababu hizi ndio hoja zao, hawana hoja zingine zaidi ya hizi. Bwana mtume, tunaona mtume kaburi lake liko msikitini, sio kweli. Kaburi la mtume lipo katika nyumba ya Aisha, katika chumba ya Aisha. Na chumba ya Aisha, chumba cha Aisha kilikuwa kimeungana ukuta wa msikiti. Baadaye wakashauriana watanue msikiti huu mkubwa. Lakini kuna wako katika viongozi walifanya hivyo, wanaochuoni waliokuwepo katika zama hizo walipinga. Lakini kwa wana dola wenyewe ndio viongozi, wenyewe ndio watawala, wana nguvu, wakafanya hivyo. Lakini mwanzo kaburi la mtume alikuwa katika msikiti, ilikuwa katika chumba cha Aisha. Kwa hadithi ya mtume, mitume wakifaa wanazikwa pale pale alipokufa. Mtume akifa anazikwa pale pale. Kafia mtume, chumba cha Aisha kazikwa pale, haikuwa msikitini. Sasa hawa Yabinuna almashahida ala alqubur hatta ja'aluha awthanan tu'badu min dunillah, mpaka wakajalia hayo makaburi ni miungu inaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaabudu makaburi, baadhi alquburi hapa wanaabudu makaburi. Kwa nini wanaabudu makaburi? Kwa sababu wanakwenda kuiomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hii ibada ya kuabudu makaburi, ya kuabudu watu wema na wacha Mungu waliopita tangu zama za Nabii Adam alayhi salatu wasalam, haya mambo hayakuwemo kwa kabisa. Haya mambo yalianza zama za Nabii Nuh alayhi salatu wasalam. Tangu kutoka Adam mpaka Nuh ilipita kama karne 10 zimepita pale. Watu wote wapo katika tauhidi, ibada moja ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna shirki abadan. Zama za Nabii Nuh palikuwa na watu wema wacha Mungu, walikuwa watano. Hawa watu walipokufa, shaitani aliwajia akawaambia tena kwa fikira nzuri, kama ile fikira tojiba. Shetani akitaka akupoteze, anakuanzia mbali sana, atakisha paka unapotea. Akawaambia hawa ni watu wema, ili msije mkawasahau, kwa nini msichonge picha zao kama jinsi wa huyu fulani mweke hapa fulani kwa ajili ya kumbukumbu. Ndio watu sasa wanachonga picha. Kuna mtu nyumbani kwake kuna picha amechonga, labda ilikuwa siku ya harusi yake na mke wake, watoto waje waone. Alafu wakiona unapata nini? Picha imechongwa imewekwa pale. Hii ni fikra ya shaitani, fikra ya Ibilisi aliodanganya watu kwa njia kama hiyo. Watu kuona ni jambo jema jema kabisa, ili tusiosahau watu wetu walikuwa ni wema wacha Mungu. Zama zikapita, alijua kabisa wataondoka hawa. Zama zilipopita zile, zikaja zama zingine. Shetani akawajia akamwambia, nyie mnajua baba zenu walikuwa wanaabudu nini? Hatujui. Wasema walikuwa wanaabudu hawa watu watano hao. Wakaanza kuabudu. Ndio shirki kaanzia pale, kuabudu si kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuabudu makaburi, kuabudu watu wema na mawali na wacha Mungu. Wakaabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wa minhum man ya'budu Allaha bil bid'i wal muhdathat, na kuna miongoni mwao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uzushi na kwa mambo ya kuzua. Unafanya ibada lakini ibada ya uzushi, sio ile ambayo kaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatruku sunan, wanaacha sunna zile ibada ambazo Mtume kazifundisha wanaziacha, wanafanya zile ambazo Mtume hakuzifundisha. Fatarahum yuqimuna almawalida walihtifalati wa yasamuna bilmunasabati diniya, utawaona wanasomesha maulidi, sherehe mbalimbali wanasherehekea, wanaziita ni minasaba ya kidini. Wa min haulai man yakulu riba wa yataamaluna bilqamari walmaisiri wala yubaluna bilhalali walharam. Na kuna hawa miongoni mwao tunaangalia watu ambao balaa lao ni wale watu ambao kwamba ni majina tu katika Uislamu. Ule Uislamu ni Uislamu wa majina. Umeona bwana? Sasa inafika mahali ibada zao ni ibada za kizushi, bid'a. Ibada zao ni ibada ambazo si ambazo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wa min haulai man yaakulu riba, ni Uislamu jina tu. Kuna miongoni mwao wanakula riba. Waislamu wanakula riba, riba Waislamu wanakula riba. Unajua maana ya riba? Chukua ile ziada. Mtu amekukopa na bado ukirudisha 100,000 hii na nusu hapo. Swali moja tu. Hivi huyu ana shida, umemsaidia kweli? Umemsaidia, umemkopesha, lakini je, huyu hii ziada ni msaada? Bali ndio umemuumiza. Hasa kuumizana Waislamu kwa nini? Kwenye miamala kama hii ni riba, ni haram, haram kula riba, haram kabisa. Riba kwa aina yake yote, kwa mlango wake wote, riba ni haram. Tena riba ni mbaya.
Mtume alayhi salatu wasalam alipokwenda katika safari ya Mi'raj, mwalimu wake alikuwa ni Jibril alayhi salatu wasalam. Alipita sehemu nyingi sana Mtume akiwa anaonyeshwa huku na huku na huku, lakini aliona watu butunuhum kalbuyut alaiha hayat, matumbo yao ni kama nyumba. Hebu angalia ndugu yangu, mtu ana tumbo kubwa kama nyumba, alafu juu yake kuna manyoka yanamng'ata. Hebu niambie, mla riba anatakiwa ajui kabisa. Wewe ambaye unakula riba tena wajifakharisha kwa kula riba, je, kaini tu nyie mnazubaa, mnachelewa kula riba bwana upate haraka haraka. Sasa kiama ikifika, tumbo lako litakuwa kama vile jumba, tumbo lako kama vile jumba, alafu mijoka iko juu ya kung'ata. Hilo hujui kabisa hilo. Ili usitokupata adhabu kama hii, wewe achana riba. Alafu riba hutafanikiwa. Kuna riba hufanikiwi. Utaona mafanikio kidogo tu, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Ukiwa mtu kafanikiwa, Allah ameita ataporomoka haraka sana. Ni wangapi kwani wale milioni na riba namna jinsi walioporomoka haraka? Kwa nini? Kwa sababu ya riba. Na nimeona kuna baadhi hata ya miamala ya kifedha wameondoa riba. Kuna baadhi ya benki wameondoa riba. Sababu umeona hawafanikiwi. Kwa sababu Qur'ani inasema mwenye kufanya riba, mwenye kuemelea riba hafanikiwi. Hasa na kule muone hawafanikiwi. Kila wakifanikiwa kidogo wanaporomoka haraka. Wakaona hii ni kwa sababu ya riba. Sababu Qur'ani ndio ilivyosema hivyo, wakaondoa miamala, wakaondoa riba. Lakini hawa balalao ambao ni Waislamu majina wanakula riba kweli kweli. Wale wajue kwamba siku ya kiyama adhabu yao ya kwanza kabisa, kabla ya yote, kabla ya motoni, adhabu yao ya kwanza kabisa, matumbo yao yatakuwa kama vile majumba, tumbo kubwa kama vile nyumba. Hii ni adhabu. Na bado kuna adhabu nyingi tu ambazo zinamhusu mtu ambaye anakula riba. Sasa kwa Muislamu jina ni Muislamu jina tu hajui, anakula riba tu, aona kama yeye ndo amefanikiwa. Wayataamaluna bilqamar, wanaamiliana miamala ya kamari. Bwana Waislamu wanacheza kamari siku hizi. Siku hizi zimekuja miamala kama hii, wakiita majina mbalimbali. Utasikia kuna beti. Waislamu si mabeti jamani, na beti sana kwa kweli. Beti ni haramu kwa sababu ni riba, kwa sababu ile ni kamari. Ni kamari ile kubeti. Kamari. 500 yako ile ukishinda kuipeleka ukaitoe sadaka, unapeleka kwenye kamari, kwenye haramu. Hakuna aliyefanikiwa kwa kupitia kamari. Tangu umeanza kucheza kamari mpaka leo umepata nini? Umefanikiwa kitu gani kwa kupitia kamari? Lakini pia walmaisir, ramli. Watu wa ramli kwelikweli hao. Sababu ni Waislamu jina tu hao. Yaani Uislamu ni majina. Ni watu wa ramli. Kidogo tu akaangalia ramli, akatizamia nyota. Je, imechafuka? Kama imechafuka nenda kaosha na maji. Si imechafuka? Nyota yako imechafuka chafu. Sababu ule mtaalamu atakwambia bwana, nyota yako imechafuka, chukua maji kaoshe. Sasa kwa akwambia kuna wataalamu wa kusafisha nyota. Unadanganywa ndugu yangu, unadanganywa. Sasa kwa kweli ni Muislamu jina anaona sawa. Au ni kweli? Waislamu majina wana tabu sana hao. Allah anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Pombe, ramli, kamar, haya yote Allah anasema rijsun ni uchafu, pombe ni uchafu, kamari ni uchafu, ramli ni uchafu. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, Jiepushe na haya yote, jiepushe na uchafu, jiepushe na uchafu wa kamari, jiepushe na uchafu wa ramli. Ramli unajua si ile kupiga bao. Uangalie nini ambaye inakufanya wewe usifanikiwe, nini ambaye inafanya mambo yako yamekuwa magumu. Ramli hiyo, huu ni uchafu. Allah ameita ni rijsun. Tena akasema min amali shaitani, ni katika matendo amali ya shaitani. Mkitaka kufaulu fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wala yubaluna bil halali wal haram, kwa sababu ni Waislamu jina, hawajali iwe ni halali ya kwake, hawajali iwe ni haramu ya kwake, hajali yeye. Cha muhimu anakwambia mkono uende kinywani. Sasa hajali amepata wapi, hajali ni halali au ni haramu, yeye hajali hilo. La yubaluna bil halali wal haram. Mtume anasema katika hadithi, itawajia watu zama, watu watakaa hawajali riziki ambayo amepata ni kwenye halali au kwenye haramu, watu hawajali. Ndio zama hizi. Yaani cha muhimu kapata riziki. Sasa kama amepata wapi? Kwenye halali au kwenye haramu, hajali hilo. Yeye maadamu kapata riziki. Wa innama yujaruna al-kuffara wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Hawa wanakuwa karibu na makafiri. Waislamu jina wapo karibu na makafiri kwa sababu hawaharamishi yale ambayo Allah kayaharamisha, wala hayaharamishi yale ambayo Mtume kayaharamisha. Makafiri wao hawana haramu, chote kwa wao ni halali. Tena wanakuambia haramu kinachotoka kinachoingia sio haramu, ndio kauli yao. Sasa na hao kwa sababu ni Waislamu jina, wapo kama makafiri tu, wapo kama makafiri, yani hawaharamishi kile ambacho Allah amekiharamisha, wala hawaharamishi kile ambacho Mtume amekiharamisha. Wala wahum yad'una alislama, wanadai tu Uislamu kwamba wao ni Waislamu. Fayataamaluna bighairi muamalati alislam, wanaamiliana pasina muamala wa Kiislamu. Wa minhum man huwa laysa ala alislam aslan bal huwa mushrikun kharijun an ad-din bishirkihi. Bali katika hawa Waislamu jina, sikilizeni bana, wale tunawaambia kweli, hawa katika Waislamu jina hawa, man huwa laysa ala alislami aslan, kuna wengine ambao si Waislamu kabisa, yaani ni Muislamu jina lakini si Muislamu kabisa. Kwa nini? Bali huwa mushrikun, bali huwa anakuwa tayari ni mshirikina, wa kharijun anid dini bishirkihi, na anakuwa tayari ameshatoka katika dini kwa sababu ya ile shiriki yake, ule ushirikina wake ambaye anaofanya ule unakuwa umeshamtoa katika Uislamu, sababu kafanya ushirikina mkubwa kiasi ambapo ule ushirikina umemtoa katika Uislamu, si Muislamu tena. Wa minhum man huwa muslimun, kuna mwingine ni Waislamu katika hao Waislamu jina, walakinahu dhaifu liman, lakini ana imani dhaifu sana, yani imani yake ni dhaifu sana. Wa amaluhu ghairu sahih, na amali yake, matendo yake sio sahihi. Yaqumu ala albid'i wal muhdathat, matendo yake yote yamesimamia kwenye uzushi na kuzua katika dini. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul, na Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye atakayefanya kitendo ambacho hakipo katika dini yetu, hakipo katika Uislamu wetu, fahuwa raddun, hilo jambo atarudishiwa, halitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal adha min dhalika, kubwa kuliko hayo yote ha? Wal adha min dhalika, na kubwa kuliko hayo yote, baada shirki, baada ya shirki, alladhina la yusallun, wale ambao hawaswali. Mkisikia maneno haya jamani, msiseme kwamba msi mnawachukia watu, kwamba kwa nini katusema ukweli, sasa tufanyeje? Yaani wote uje ujibadilishe tu, ubadilike basi. Hawa ambao ni Waislamu jina hao, si hawaswali? Muislamu tu jina, lakini msikiti hajui, swala hajui, aswali kabisa huyu. Wayaqulun, wana hoja yao bwana, Wao wanasema inna dina laysa bisala, dini sio swala. Kwa lazima uswali. Mimi Muislamu tu basi na inatosha. Salamu alaykum wa salam, yani kuitikia tu salamu na kusalimia Uislamu basi tumeisha. Kwa kendo Uislamu. Anakwambia Uislamu sio lazima swala mpaka ndio Uislamu. Inna dina laysa bisala, dini sio kwa ajili ya swala. Dini sio kwa swala. Wal haqiqatu anna taraka salati kufrun mukhrijun min al-milla. Kwa hakika kabisa, kwa hakika kuacha swala ni ukafiru na mtoa mtu katika Uislamu. Kwenye hili mtu anitoe. Hili nimeshatangaza mapema tu, kwenye hili mtu anitoe. Kwamba si swali kafiri, ami mtu anitoe. Na hoja nzito sana, tena hoja za nguvu kweli, kwamba asiye swali kafiri. Kwa nini nasema hivyo? Sababu kuna wengine utasikia oh, sasa mwingine hapingi, mwingine hakuna anapinga, hapingi kafiri. Huo ndio msimamo wangu. Nishatangaza mapema tu na unafahamika kwamba asiye swali ni kafiri. Sasa kwa nini akitaka kusilimu, akitaka kuswali atasilimu tena? Kaambia asilimu, asilimu, lakini maadamu haswali ni kafiri. Hadithi ziko wazi kabisa. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti yetu sisi Waislamu na tofauti sisi na Mayahudi na Manasara na makafiri ni swala. Huu Muislamu anaswali, huu haswali, so sio Muislamu. Sasa ni Muislamu jina, ni kafiri, kitu ni chocho. Faman tarakaha, mwenye kuacha swala, faqad kafara, amekufuru. Mtume anasema hivyo, faqad kafara, faqad kafara. Qad harfu tahqiq, na ile baada ya hiyo qad imekuja harfu, imekuja fi gani madhi, fi madhi. Hii ni tahqiq, hakika kabisa, sio taklid. Tahqiq yufidu tahqiq, inafidisha uhakika kwamba hakika huyu ni kafiri, faqad kafara. Sasa Mtume akasema faqad kafara, wanasema lakini hapingi. Wewe na Mtume nani? Asiyeswali kafiri bwana. Si Mtume akasema? Aseme Mtume alafu nani msema aseme? Aseme Mtume alafu usiseme wewe nani? Tafuta Mtume sisi. Haya, watu wanaleta ikhtilafu, wanachuoni wamekhtalifiana. Sasa ukija kwenye ikhtilafu hapo unakuja kwenye balaa. Ukija kwenye ikhtilafu hapo umeleta balaa kubwa. Maimamu wametofautiana, asikiza kauli ya Imam Shafi. Si watu wengi wanakimbilia madhhabu ya Imam Shafi kwamba wanaona kama ni madhhabu nyepesi. Wallahi, katika madhhabu kali ambayo ina msimamo mkali ni madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah, Muhammad ibn Idris Shafi. Madhhabu yake ni ya msimamo mkali kweli kweli. Anasema asiye swali atapewa siku kadhaa kadiri kiongozi atakavyoona kama zinamtosha, na kupa siku kadhaa, 3 au 7 au kadhaa. Maslahi tukaona yanapatikana kwenye siku kadhaa, atampa. Zile siku zisipofika, zikifika kwamba hajaswali, yuktalu haddan, anachinjwa, anakatwa shingo yake. Sasa anakatwa shingo yake, anapinga au hapingi, anakatwa shingo. Hii ni madhhabu ya Shafi. Man lam yusalli fa huwa kafir, asiswali ni kafiri. Hawa Waislamu majina wana tabu hawa. Dhihirisheni Uislamu, unaficha Uislamu wako kwa nini bwana? Wewe Uislamu neema, Uislamu kheri, unaficha wa nini? Iti isionekane kwamba Uislamu si swali. Alafu mtu huyu huyu ambaye haswali akifa analetwa msikitini hapa aje aswaliwe. Yeye alikuwa haoni kama swala ni muhimu wakati akiwa hai. Leo amekufa, swala yake sio swala itakuwa na muhimu gani kwake? Na hii dua ambayo mnamwombea itamfaa vipi? Maana mwingine tunaongea kwa ukali na mwingine tunakuwa na msimamo sisi. Asiswali kafiri, hata kimswalia haitomsaidia. Yeye alikuwa haingii msikitini, hajaona muhimu kuingia msikitini, kafa mnamuingiza msikitini, inamsaidia nini jamaa? Tukaongea wasema mashoa wakali, tunasema ukweli sisi kwamba kama alikuwa hajaona umuhimu wa swala akiwa hai, leo amekufa, umuhimu wake huu umuhimu unakuja wapi? Unakuja pengine. Man lam yusalli fa huwa kafiri. Waislamu jina wana tabu bwana wao. Tabu sana.
Thumma innana law daqaqna an-nadhara, kisha sisi tukitizama kwa undani sana, lau daqaqna an-nadhara fi kathiri min an-nas, kwa watu wengi, fi alamina al-islami, katika ulimwengu wa Kiislamu, illa man rahima Allah, isipokuwa wale ambao Allah kawarehemu, la wajadnahum min hadhihi al-asnaf, tunakuta wapo katika kundi hili hawaswali. Tazama vizuri katika ulimwengu wa Kiislamu utapata kuona kwamba Waislamu wengi hawaswali. Yaani katosheka yeye babake Muislamu, mama yake Muislamu, babu yake Muislamu, ukoo wake Muislamu, sababu inatosha kabisa. Tena mwingine atakwambia mimi babangu ni shekhe. Haya, babako shekhe inakusaidia nini kama uswali? Babu yangu mimi alikuwa ndo kiongozi, alikuwa ndo muadhini wa msikiti. Haya, inakuja kukusaidia nini ule kule kuadhini kwake? Falam yabqa idhan min islami illa ismu, hakuna kilichobaki katika Uislamu isipokuwa ni jina tu. Wanatabu sana hao. Tumesherehesha sana hicho kipengele, nafikiri tuende kwenye kipengele kingine. Wa kauluhu, na kauli yake Mtume. Kwa hiyo izingatiwe hivyo, msemo wetu asiyeswali kafiri, tena kwa hoja nzito kabisa, hoja nzito sana ambazo Mtume anasema kama hadithi ambayo tumeiona hapa. Wa min alqur'ani illa rasm, na kwenye Qur'ani isipokuwa ni kuandikwa tu. Yaani baada ya Qur'ani imeandikwa iko hapo, yeye ndo Uislamu wake. Ima kuichukua kwenye Qur'ani, kusoma Qur'ani hayupo. Mtume anasema watakuja watu katika zama fulani, watu kama hao. Hakuna katika Qur'ani isipokuwa ni imeandikwa. Basi baada imeandikwa iko pale, yeye ndo habari yake imeisha. Ala raghmi min wujudi alqur'ani, pamoja na kupatikana Qur'ani fil masahif, kwenye misahafu imejaa na Qur'ani hii, walam yughayyir minhu shay fahuwa baqin kama unzila ala Muhammadin, hakuna kilichobadilika kama ilivyoteremshwa kwa Mtume sallam. Farasmuhu mawjudu, kwani.